Basi ujumbe wetu wa leo ni maombi ya mnyororo. Maombi ya mnyororo. Huu ndio ujumbe wetu, maombi ya mnyororo. Kwa nini maombi ya mnyororo? Ni kwa sababu bado tupo kwenye mkazo wa eneo la maombi. Tunaendelea kuhamasishana, tunaendelea kukumbushana kuhusu maombi. Lakini leo kwa namna fulani tunakwenda kuangalia sehemu kidogo kuna utofauti wa aina hii ya maombi ambayo nimeipa jina la maombi ya mnyororo. Hebu kabla ya kuanza tuwekee ile picha ya chain. Mnyororo maana yake ni chain, ni mnyororo kama tunavyofahamu. Hebu tuwekee picha ya chain au mnyororo tuweze kusema kidogo kuhusu mnyororo tuweze kuelewa, then tuende moja kwa moja kwa tafsiri nzuri ya kuhusu mnyororo. Na haya ni maombi maalum sana ambayo tunapaswa kila mmoja kuweza kujifunza. Maombi haya ni muhimu, kila mmoja anapaswa kujifunza kuhusu maombi ya mnyororo. Hapo mbele yako kwenye screen, kwenye projector, unaona hapo kuna picha ya mnyororo, cheni hii. Katika cheni hii ambayo unaitazama hapo vizuri, unaona ni vipande vya chuma ambavyo vimeshikana, kila kimoja kimemshika mwenzake, na hatimaye kwa umoja huo haviitwi tena chuma, vinaitwa mnyororo. Kwa maana vikiwa tofauti, kila kimoja kikiwa mahali pake, si mnyororo huo. Lakini vikiungana kama ambavyo vimeungana hapa, basi sio tu vyuma, bali vimepewa jina mnyororo. Kwa hiyo ukitaka kunyanyua chuma cha juu kilichomshika mwenzake, uwe na uhakika na kilichofuata kitainuka, na pia cha chini yake kitainuka, na hatimaye kile cha mwisho kabisa kilichoungamanishwa na chenyewe pia kitainuka, kwa sababu cha juu kimeinuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakuna namna yoyote ya kukiinua chuma cha juu hiki alafu vyuma vingine vikabaki mahali pale pale, kwa sababu vimeungana pamoja. Kinapoinuliwa chuma cha juu na chuma cha chini kabisa kinainuka hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama mnyororo huu unahitaji kuchukua mzigo mzito, labda tuseme mzigo mzito upo kwenye umbali wa mita 5 hivi, mbali kidogo, mita kama 5 hivi. Kwa hiyo mnyororo huu unaohitaji kuchukua mzigo ulio umbali wa mita 5, mnyororo unahitaji kuweza kushikamanishwa na ule mzigo, alafu mwenye kunyanyua hawezi kunyanyua mzigo pamoja na huu mnyororo. Lakini kama chuma kimoja kikiachamanishwa peke yake, hakiwezi kuchukua mzigo ulio umbali wa mita 5. Bwana asifiwe sana. Ili mzigo uliopo mbali wa mita 5 uweze kunyanyuliwa, unahitaji chuma na chuma, chuma na chuma viweze kuungana pamoja, na hatimaye mzigo uweze kunyanyuliwa mahali ulipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika kila kipengele cha chuma kimoja, tuna suppose leo ni kikundi fulani cha maombi. Tunaita hili ni kundi fulani la maombi ambalo limeshikamana na kundi jingine, limeshikamana na kundi jingine, na kuendelea na kuendelea na kuendelea. Kwa hiyo kundi moja linapoinuka kwenye maombi, la pili pia linainuka, hatimaye la tatu na kuendelea na kuendelea. Maanake haya makundi hayaachani. Bwana asifiwe sana. Maanake kama ni maombi, ni maombi endelevu yaliyoshikamana mahali pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini maombi ya mnyororo ni nini hasa? Maombi ya mnyororo maana yake nini hasa? Maombi ya mnyororo ni mzunguko wa maombi ya vikundi viwili au zaidi vilivyoungana kwa nia moja. Maombi ya mnyororo, ukiweza kuandika andika, itakusaidia baadaye. Maombi ya mnyororo ni maombi Andika, maombi ya mnyororo ni mzunguko wa maombi, mzunguko wa maombi ya vikundi viwili au zaidi vilivyoungana kwa nia moja. Kwa mfano, tuna watu 9 ambao hawa ni waombaji, wamekutana na kupanga maombi yao, wakapeleka kila mmoja wazo lake la kuombea kitu fulani, wakapanga vizuri aina ya maombi, watu 9. Alafu baada ya kupanga vizuri, wakatengeneza makundi matatu. Kila kundi likawa na watu watatu watatu. Kundi la kwanza wakaliita ni kundi A lenye watu watatu. Alafu kundi la pili wakalipa jina kundi B, nalo lina watu watatu. Na lile la mwisho ni kundi C, na lenyewe lina watu watatu. Jumla yao ni watu 9 ambao wametengeneza makundi matatu ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Alafu wakakubaliana kundi la kwanza linaanza maombi lini na muda gani, mpaka saa ngapi watamaliza. Kwa hiyo kundi la kwanza linapoingia kwenye maombi, kundi A lina agenda ya maombi kwa sababu wamekaa chini, wamekubaliana pamoja. Kundi A linaanza maombi, linaomba watu watatu hawa. Waombaji wanaomba, wanaendelea kuomba, wanajitahidi zaidi kuomba. Wanapokaribia kumaliza maombi yao, kundi B linajiandaa kudaka wingu la maombi, kuhakikisha ile cheni haikatiki. Kama vile ambavyo kundi A limeanza kwa moto wa maombi, ndivyo ambavyo kundi B linajiandaa kudaka lile wingu la maombi. Wanamaliza maombi haya kundi A, na kundi B mara moja linaingia kwenye zamu ya maombi, na lenyewe linaanza kuingia kuomba, linaomba, linaendelea kuomba. Linapokaribia kumaliza maombi yake, kundi C linajiandaa kudaka wingu pia la maombi. Hatimaye wanamaliza kundi B, wanamaliza kundi C, wanachukua maombi hayo, wanaendelea pia nao kuomba, wanaomba, wanaomba. Wanamaliza kundi C, kundi A linajirudia tena kudaka lile wingu la maombi. Kwa unaona kwamba maombi yametoka kundi A, hayajamalizika vizuri, kundi B limedaka kwenye muda fulani, wamemaliza vizuri, kundi C pia limedaka. Kwa imekuwa ni chain ya maombi. Haya ndio maombi ya mnyororo. Kuanzia kundi moja linaenda kuomba, linapomaliza kundi la pili linajiandaa kudaka wingu la maombi, linamaliza la kwanza, la pili linadaka, la pili linamaliza, la tatu linadaka, la tatu linamaliza, la kwanza linaanza tena. Haya ni maombi yanayoitwa maombi ya mnyororo. Hebu sema maombi ya mnyororo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maombi ya mnyororo ni maombi ya mapokezano baina ya vikundi viwili ama vitatu ama zaidi. Maombi ya mpokezano. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na ni vyema maombi ya mnyororo yaanzie kwenye ngazi ya kifamilia, yaanze nyumbani, kwa sababu ibada njema inaanzia nyumbani. Wale watu wa nyumbani mwako wewe unawajua vizuri, wenye kiu ya maombi, yamkini wameokoka, wenye hali fulani ya kutamani kuomba, haijalishi idadi yao, hata kama ni watu watatu ama wewe na mwenzi wako, ama zaidi ya hapo itakuwa ni bora zaidi. Kiwa wengi ni vizuri zaidi. Kisha huko nyumbani, baada ya kugundua una watu wa aina gani, ili waanze kuyapenda maombi, waanze Kufuata utaratibu wa kuomba, kwa sababu kuomba ni vita. Pasipokuwa na mnyororo haiwezekani mtu from nowhere akayapenda maombi. Kwa hiyo kuanzia kwenye ngazi ya nyumbani ukatengeneza makundi mawili matatu, ama ikiwezekana hata makundi mawili tu, wewe na mwenzako kama uko naye, kaanza kuomba pamoja, lakini baadaye mkaweka utaratibu kwamba mimi nitaanza paka bai muda fulani, then mwenzangu utadaka hilo wingu na kuendelea nalo. Maombi haya yasikauke kwenye nyumba yangu, maombi haya yasipotee kabisa kwenye ardhi hii. Mkakubaliana hivyo. Na kama kuna watoto pia, watoto ni waombaji wazuri sana, tunawaacha nyuma tu, lakini watu ambao wanaomba wakifundishwa wanafanya zaidi ya vile ambavyo wamefundishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kama una watoto pia nyumbani, kwenye maombi ya mnyororo unaanza pia kuwaweka kwenye safu kwamba huyu atakuwa na huyu, yule atakuwa na yule, mimi nitakuwa ni hapa. Alafu naanza utaratibu wa maombi ya kupokezana. Naanza utaratibu wa maombi ya mnyororo kwenye ngazi ya familia. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho hakifanyiki kwenye familia zetu. Na ndio maana leo Mungu anataka tuanze utaratibu wa maombi ya mnyororo tukianzia kwenye ngazi ya kifamilia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwenye ngazi ya kanisa, maombi ya mnyororo ni maombi muhimu sana kuliko maelezo ambayo ningeweza kueleza hapa. Ni maombi tunayoyahitaji sana kwenye ngazi ya kanisa, kwa sababu kusudi kuu la maombi ya mnyororo ni kuutunza moto wa madhabahu usizimike. Kusudi kuu la maombi ya mnyororo kwenye ngazi ya kanisa ni kuutunza moto wa madhabahu usizimike. Kitabu cha Walawi sura ile ya 6 mstari wa 13. Walawi sura ya 6 mstari wa 13, tunaona vile ambavyo Haruni anapewa maelekezo na Bwana juu ya madhabahu ya Mungu. Na maelekezo haya yalikuwa kama ifuatavyo. Mungu anamwambia huyu kuhani ya kwamba moto utatunzwa uwake juu ya madhabahu daima, usizimike. Sasa hebu angalia hapa, angalia vizuri. Anasema moto utatunzwa uwake juu ya madhabahu daima, usizimike. Hii madhabahu inayotajwa hapa haikuwa na moto. Hakuna madhabahu inayoanza na moto. No. Moto wa madhabahu unawashwa na kuhani wa madhabahu. Madhabahu yoyote ili iwe na moto, kuhani wa hiyo madhabahu anaiwasha moto. Lakini akiwasha moto akawacha ule moto peke yake, utazimika, kwa sababu tabia ya moto ni kuwaka kwa kitambo tu. Kwa hiyo madhabahu ya mahali hapa inayotajwa kwenye hili andiko iliwashwa moto na huyu kuhani wa hii madhabahu. Alafu huyu kuhani wa madhabahu, kwa sababu anataka aufanye moto usizimike, akarudi kwa watumishi wake aliowagawa, akatengeneza makundi makundi, makundi ya watu ambao watafika kwenye zamu ya asubuhi kuchochea kuni kwenye ile madhabahu ili moto uendelee kuwaka. Wanafika watu wa zamu ya mchana watakaokuja na ungo, watakaopepea ule moto wa ile madhabahu, moto uendelee kuwaka zaidi. Wanakuja watu wa zamu ya jioni, labda na mafuta, kuongeza mafuta kidogo ili moto wa madhabahu usizimike, uendelee kuwaka. Na hatimaye kuna watu wa zamu ya usiku, watu ambao nao watakuja kupepea moto usije ukazimika kwenye madhabahu ya Bwana. Tuko pamoja watumishi wa Bwana. Kwa unaona hayo ni makundi ambayo hayamtegemei mchungaji wa kuhani peke yake wa madhabahu. Kuhani ametimiza jukumu lake, amewasha moto. Alafu makundi mbalimbali kwa zamu zao wanakuja kuchochea moto ili moto uendelee kuwaka, moto ukatunzwe daima. Atunzae moto huu Sio kuhani peke yake, bali ni vikundi ambavyo viko chini ya kuhani. Watu ambao wamejifunga, wameamua kwa dhati kushika kile ambacho kuhani amepewa na Bwana, kuhakikisha moto wa madhabahu unawaka daima. Watu wa Mungu, watu wa Mungu, moto wa madhabahu, moto wa madhabahu kama haujatunzwa kwenye maombi ya mnyororo unazimika na madhabahu inapoa. Madhabahu inakuwa ni madhabahu tu basi, madhabahu tu, lakini ni madhabahu ambayo haina nguvu. Baba akiwasha moto hapa kama anavyowasha wakati wote, mimi na wewe tunatakiwa kuweza kuuchochea moto huu tena kila siku kwa zamu ya kupokezana, hatimaye moto wa madhabahu unawaka daima. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo andiko letu hili inaeleza juu ya moto kwamba unapaswa uwake madhabahuni daima. Awashaye moto huu ni kuhani wa hiyo madhabahu. Mwenye kufanya moto usizimike sio kuhani peke yake, bali ni vikundi vya maombi. Maombi ya mnyororo ndio yanafanya moto wa madhabahu kuwaka daima. Na hili ndio kusudi hasa la maombi ya mnyororo. Kusudi la msingi la maombi ya mnyororo kwenye kanisa ni kufanya moto wa madhabahu kuwaka daima. Na lazima hapa kwenye madhabahu ya Beroya moto wa Bwana uwake daima. Nisaidie kidogo kusema daima. Na hii madhabahu ya Beroya ni lazima moto wa Bwana uwake. Na hapa tunapoabudu ni lazima moto wa Bwana uwake. Na ndani ya mioyo yetu ni lazima moto wa Bwana uwake. Sema daima. Pigie Bwana makofi mengi. Uwake juu ya madhabahu, sio chini. Kwa nini sio chini? Uwe juu ya madhabahu. Kwa sababu juu ya madhabahu ndiko watu ambako wanapeleka sadaka zao, wanapeleka mioyo yao, wanapeleka maombi yao. Pawepo na moto ambao utakaowasaidia hawapelekao haja za mioyo yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye hii madhabahu ya Beroya, hapa ndiko mahali ambako tunamlilia Mungu. Tunaomba juu ya shida zetu, tunaomba juu ya mambo ambayo tunakutana nayo. Na Mungu ni mwaminifu ndugu yangu. Madhabahu inajibu, ina majibu yetu. Bwana asifiwe sana. Lakini moto huu lazima utunzwe daima kwa maombi ya mnyororo. Bwana Yesu asifiwe. Na maombi ya mnyororo yanafananishwa na kama kazi ya walinzi waliopo katika lindo. Maombi ya mnyororo ni kama kazi ya walinzi waliopo katika lindo. Walinzi wakiwa katika lindo wana utaratibu wa kulinda hilo lindo kwa zamu. Walinzi wa usiku wakiingia kwenye zamu zao wanalinda lindo kwa mujibu wa taratibu walizopewa na eneo husika. Kwa watahakikisha maeneo yote ya lindo yanakuwa salama. Na kama kutakuwa na shida mahali fulani, watahakikisha wanashughulika na shida hiyo mapema haraka iwezekanavyo. Alafu walinzi hawa wa usiku wanaitegemea asubuhi, wanaitamani asubuhi, wanaiangalia asubuhi, kwa sababu wanajua asubuhi kuna kundi la pili ambalo linakuja kushika zamu yao. Bwana asifiwe. Ikifika asubuhi, walinzi wa zamu ya usiku wanakabidhi lindo kwa hao wanaokuja asubuhi, tena kwa maandiko kabisa, sio tu kiholela holela, kwa kuandikishana kabisa kwamba hapa tumelinda pako salama, tunawakabidhi ninyi wa zamu ya asubuhi, nanyi hakikisheni mali ya watu inakaa salama. Bwana Yesu asifiwe. Na kama kulikuwa na shida kama ambavyo nimekueleza, hawa wa zamu ya usiku watawaambia walinzi wa zamu ya asubuhi ya kwamba hebu angalia nyuma ya ofisi hii kuna waya wa umeme.
Waya wa moto. Angalia mnapotembea kwenye muda huu wa asubuhi na mchana, msikanyage waya huo. Na nao watatoka wote pamoja kuangalia lile eneo kwamba oh, tumeona, umeripoti kwa bosi, tumeripoti, lakini haijashughulikiwa bado. Kwa hiyo wao wataacha vile, lakini wamepewa tahadhari na wale wa zamu ya usiku. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na si hivyo tu, wakiona chochote ambacho hakijakaa sawa, watahakikisha information hiyo wanawapa wa zamu ya asubuhi. Wanapomaliza kulinda, wanawakabidhi wa zamu inayofuata, na hatimaye lindo linakuwa salama, kwa sababu wako ambao wanapokezana kwenye eneo la ulinzi. Wale wa zamu ya usiku hawawezi kulinda wakati wote, yaani wakeshe usiku, wakeshe tena asubuhi, mchana, jioni, waendelee pia na usiku, haiwezekani. Wanahitaji kundi jingine kushikana mikono kama ile chain, ili kuweka mahali pale salama. Tukiwa ndani ya Kristo, kila mmoja ni mlinzi katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mimi ni mlinzi, nawe pia ni mlinzi. Bwana amekupa silaha zote. Ndio maana anasema kwenye Waefeso, hatimaye vaeni silaha zote, kwa sababu wewe ni askari wa Bwana. Na kwa sababu ni askari wa Bwana, manake hauna uwezo wa kulinda masaa yote. Unahitaji watu wa zamu ya asubuhi, unahitaji watu wa zamu ya mchana, unahitaji watu wa zamu ya jioni, unahitaji watu wa zamu ya usiku, ili kuhakikisha mali ya Bwana inakuwa salama, haiguswi na adui, haiguswi na mapepo. Yaani kwenye hali ya namna hii kuna usalama wote. Pigie Bwana makofi kama unanipata vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maombi ya mnyororo yanafananishwa na mchezo wa mbio kwa kupokezana kijiti. Mchezo wa kukimbia huku mnapokezana kijiti. Ayeanza mbio akiwa na kijiti sio yule atakayeshinda. Ushindi wake unategemea mtu wa pili atakayepokea kijiti kwake kwa haraka, naye kutimka mbio. Anapokimbia mtu wa pili na kuhisi kwamba hapa nguvu za mwili zinaniishia, nachoka sasa kwa sababu nimekimbia kwa umbali fulani. Mtu wa tatu anajiandaa kudaka kijiti kile, hatimaye anamkaribia na kudaka kijiti. Akidaka kijiti mara moja, naye anaanza mbio. Wakati huyu mwingine amechoka, yuko chini, anaanza mbio. Mtu wa tatu anakimbia kwa spidi, inafika wakati naye anachoka, hawana spidi tena kuendelea mbele. Mtu wa nne pia amejitega, amejiandaa kudaka kijiti, naye anafanya hivyo hivyo. Hatimaye mtu wa mwisho anakimbilia kwenye goli, anashinda. Ushindi wake sio wake peke yake, ni ushindi wa timu, ushindi ambao unaanza kwa yule alianza mbio, huyu wa pili, yule wa tatu, hatimaye timu nzima inaitwa hii ni timu ambayo imeshinda kwa zamu ya kupokezana kijiti, kwa zamu ya kusubiriana, kwa zamu ya kungojana. Hatimaye kundi hili linashinda kwa kishindo kikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo alivyo maombi ya mnyororo. Kikundi A kinapozimia moyo, kikundi B kina take over mara moja, kinaanza chenyewe mbio. Kwa hiyo yule ashindaye hawezi kujisifia kwamba nimeshinda mimi, kwa sababu atakuwa hana akili akisema hivyo. Labda hawezi kukumbuka kwamba mbio hizo zilianza na mwingine, yeye amepokea kijiti cha kumaliza goli. Na hivi ndivyo ambavyo kanisa la Kristo linapaswa kuwa hivyo. Kila mmoja yupo kwenye mbio na kijiti. Anapozimia moyo jirani, unadaka kijiti na unaanza mbio vivyo hivyo. Lengo letu linakuwa ni hili moja. Pigie Bwana Yesu makofi mengi. Jina la Bwana libarikiwe. Tuko pamoja watumishi wa Bwana.
Ongeza makofi mengi kwa Yesu. Nataka tusome kidogo andiko hili la Waefeso sura ya 6 mstari ule wa 18. Waefeso sura ya 6 mstari wa 18 ni andiko ambalo mara nyingi tumekuwa tukilisoma, lakini kuonesha kitu kidogo hapa kuhusu maombi ya mnyororo. Waefeso sura ya 6 kuanzia mstari wa 18. Ukianzia mstari wa 12 kwa muda wako binafsi. Kuanzia 12 kwa muda wako binafsi, ukianzia tupeleke 18 tu inatosha, hatuna muda mrefu. Lakini kwenye hiyo 12, 13 na kuendelea mpaka hapa kwenye 18, Paulo anatoa maelekezo ya kushinda vita. Anawaandikia askari. Sema Wayahudi wamepatana. Angalia. Wayahudi wamepatana kukuomba umlete Paulo chini kesho, ukamweke mbele ya baraza, kana kwamba wanataka kupata habari zake kwa usahihi zaidi. Mstari wa 21. Basi wewe usikubali, kwa maana watu zaidi ya 40 wanamuotea, wamejifunga kwa kiapo, wasile wala wasinywe hadi watakapomuua. Nao sasa wako tayari wakisubiri kusikia utasemaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari huo wa 21 anasema watu 40 wanaomuotea wamejifunga, wamepatana kiroho, ndio maana hawali, ndio maana hawa watu hawanywi. Haijalishi ilikuwa ni muda gani, lakini wamejifunga, wamekusudia kufanya tukio baya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi ndivyo ilivyo kwenye eneo la maombi ya mnyororo. Kwetu tunafanya matukio mema, maanake pia na sisi tunapotengeneza maombi ya mnyororo ni lazima kuwe na mapatano ya kiroho, kujifunga vizuri kila mmoja. Kama kuna hali ya kutokula ama kama kuna hali ya kutokunywa, sawa kabisa. Huo utakuwa ni mfungo wa maombi ya mnyororo, kwa sababu tumeaim kufanya tukio fulani zuri kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa ndugu walikuwa wamejifunga kwa kiapo, wasile, wamefunga hawa wasinywe hadi watakapotimiza lile jambo lao baya la mauti, kumuua Paulo. Nimekuonesha kwamba ukitaka kufanya kitu kikubwa kikubwa lazima muwe mmepatana kiroho, kila mmoja amejifunga na mwenzake vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo ilivyo kwenye maombi ya mnyororo. Kitabu cha Esther sura ya 4 mstari wa 15. Esther sura ya 4 mstari wa 15. Tuangalie hilo. Na ule mstari wa 16. Esther sura ya 4 mstari wa 15. Tunamuona Esther, binti huyu, dada huyu aliyepata neema, ameinukiwa, ameandikiwa waraka yeye na Wayahudi wote wauawe. Sasa Esther anaagiza, anasema kwenye mstari wa 15, basi Esther akawatuma ili wamjibu Mordekai ambaye alikuwa ni mjomba wake. Mstari unaofuata, nenda ukawakusanye Wayahudi wote, yani sio Wayahudi wawili, wote waliopo hapa Susa, mkafunge kwa ajili yangu, sile wala kunywa muda wa siku 3. Ulikuwa ni mfungo wa 3 kavu, muda wa siku 3. Anataka wafanye wapatane, usiku wala mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile, kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria. Hebu sema kinyume cha sheria. Mbona msemi? Sema kinyume cha sheria. Bwana asifiwe. Sio kawaida kwenda kinyume cha sheria kama hauna nguvu ya Mungu, kama hakuna namna ambayo Bwana yuko yeye hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Esther anasema nitakwenda kinyume cha sheria, kinyume cha utaratibu, kinyume cha kile ambacho kimepangwa, nami nikiangamia na niangamie.
Sasa tunachokiona hapa kwenye haya maneno yote ya Esther, anatafuta Wayahudi wote, asipelee hata mmoja, waweze kupatana, sio kimwili tu na kiroho, ili waingie kwenye maombi. Kila Myahudi aombe mahali alipo. Anasema Esther kwenye maneno haya kwamba Wayahudi mahali walipo wakusanyike, wakina mama wakusanyike, wakina baba wakusanyike, vijana wakusanyike, wazee, hata watoto wakusanyike, wasile wasinywe, waombe kwa Bwana. Manake nini? Manake haya ni maombi ya mnyororo. Watu fulani wamekutanika kwenye kisitu fulani, wanaomba kwa Bwana. Wengine wamekutanika kwenye nyumba fulani, Wayahudi wanaomba kwa Bwana. Wengine wamekutanika kwenye nyumba ya ibada ya mtu fulani ameitoa, wanaomba kwa Bwana. Wengine wamekutanika kwenye eneo la wazi, na wao pia wanaomba, ili chain ya maombi kwenye maeneo tofauti tofauti, wanamsihi Bwana ashuke awatetee. Bwana asifiwe. Na maombi ya mnyororo yana nguvu sana. Ndio maana ni vyema yaanzie huko nyumbani na kwenye kanisa pia, yakalete moto wa Bwana usiozimika daima. Unayenielewa sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jambo la kwanza ni mapatano, na hili ndio kubwa kuliko, kwa sababu huwezi kwenda na mtu ambaye hamna maelewano, hampatani kiroho hata kikawaida. Amekuwa ni adui kwako, amekuwa ni mkosoaji kwako, amekuwa ni mtu ambaye mpingaji kwako. Haiwezekani kutembea pamoja. Maana hata Biblia inasema ndege wanaofanana ndio wanaofanyaje? Wanaoruka pamoja. Kwa hiyo la kwanza kabisa la kutengeneza maombi ya mnyororo ni kuhakikisha mnapatana vizuri kiroho, mnaandamana vizuri kiroho. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 14. Matendo sura ya kwanza mstari wa 14. Tunaona pia watu ambao walikuwa na maombi endelevu, wanasubiri ahadi ya Baba, ahadi ya Bwana ishuke. Hawa si wengine, walikuwa ni mitume pamoja na mama yake Yesu, pamoja na wengine watu wapatao 120 wamekaa mahali pamoja, wanaomba wakati wote. Hawa wote walikuwa wakidumu. Angalia neno wakidumu, maanake muda wote, muda wote, kwa moyo mmoja wamepatana watu hawa, wamejifungamanisha kila mmoja na mwenzake kwa moyo mmoja katika kusali. Bwana asifiwe sana. Na leo changamoto ambayo tunaipata ni kwenye hili eneo, hatujajifungamanisha wenyewe kwa wenyewe kwa nia moja. Bwana asifiwe. Kila mmoja na la kwake, alafu tumeenda kwenye kujihudhurisha mbele za Bwana, kila mmoja na la kwake. Lakini maandiko yanasema watu hawa hawakufanya hivyo, walikuwa kwa moyo mmoja katika maombi, katika kusali, katika kupeleka haja zao mbele za Bwana. Pamoja nao wanawake, sema wanawake, hawakuachwa nyuma. Bwana asifiwe. Na maandiko yanamwandika mwanamke kama ni mtu muombolezaji, kama ni mtu ambaye ni muombaji, kama ni mtu ambaye mwenye kuweza kuchochea moto wa madhabahu kuwaka daima. Sema amen. Namsikia Lydia peke yake, sijui yeye ndio peke yake yuko hapa mwanamke. Sema amen. Hadi wanaume sema amen. Bwana asifiwe. Na Mungu anatupenda Beroya, ametupa wanawake jeshi kubwa ambao wakiomba kitu fulani kinatokea hapa kwenye madhabahu ya Bwana. Pigie Bwana makofi mengi. Anasema pamoja na wanawake na Mariamu mama yake Yesu na ndugu zake, hawa wote pia nao walikuwa na dumu kwenye maombi. Kwa jambo la kwanza la msingi kabisa ni kuhakikisha mnapatana kiroho, ni la muhimu sana. Haya, la pili ni kuweka kipaumbele cha maombi. Weka kipaumbele cha maombi. Tunamaliza muda si mrefu, muda umeyoyoma sana. Weka kipaumbele cha maombi. Unisikilize kidogo hapa. Kwenye eneo la vipaumbele vya maombi kuna changamoto hapa.
Kuna shida kidogo. Vipaumbele vya maombi ya mnyororo ni tofauti sana na vipaumbele vya maombi mengine ya kawaida, kwa sababu maombi ya mnyororo kipaumbele chake cha kwanza ni kushughulika na jambo moja mpaka liishe, ndipo jambo la pili lije. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, kipaumbele kikuu cha maombi ya mnyororo ni kuombea jambo moja mpaka likamilike jambo hilo, au mpaka liishe kabisa, ndipo jambo la pili lije. Agenda ya msingi inakuwa ni moja. Haya ndio maombi ya mnyororo. Kila kundi linasimama kuombea kwanza jambo moja mpaka liishe. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa 5. Matendo 12 mstari wa 5. Matendo 12 mstari wa 5. Angalia maandiko yasemavyo. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa kama la Beroya, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Sasa unisikilize. Maandiko yanasema Petro amelindwa gerezani. Alafu Petro hajui kwamba kuna kanisa ambalo limesimama kwa ajili yake kwenye maombi. Hayakuwa maombi ya kawaida, yalikuwa ni maombi ambayo maandiko yanasema ni maombi ya juhudi, maombi ya bidii. Tafsiri ya juhudi hapa maana yake ni kuacha kazi kufanya kazi. Bwana asifiwe. Yaani unaacha ratiba za kawaida ulizonazo, unaingia kwenye ratiba moja tu ya maombi. Kwa hiyo agenda mama ya kanisa hili ni Petro atoke gerezani basi. Bwana Yesu asifiwe sana. Walikuwa na mahitaji mengi kama kanisa. Yamkini wangeomba kwa ajili ya eneo la kifedha, eneo la uinjilisti na maeneo mengine mengi ambayo wanakutana nayo. Lakini sio sana. Kuna watu wanasema unajua wa mwisho atakuwa wa kwanza. Kwa mimi wa mwisho nitakuwa wa kwanza tu kwa maombi haya. Zingatia muda, uaminifu kwenye eneo la muda. Sasa hapa Petro na Yohana walikuwa ni watu ambao waangalifu kwenye muda. Maandiko yametaja maalum kabisa saa 9. Huu muda uliotajwa umetajwa makusudi kabisa kuonesha kwamba watu hawa walikuwa wanajua juu ya muda wa maombi na walikuwa ndani ya muda. Sasa hii saa 9 ilikuwa ni muda wa ibada ya maombi, ndio inaanza. Maanake hawa walitoka walikotoka, kama ni saa 8, kama ni saa 7, alafu saa 9 iokotie pale kwenye maombi. Ukisoma mstari wa pili na kuendelea kwa muda wako, unaona kabla ya kuingia kwenye hekalu wanakutana na kizuizi hapa cha mtu ambaye alikuwa ni muombaji, amewekwa kwenye mlango mzuri akitaraji sadaka. Maana kinawazuia au anakimbizana na muda, lakini hapa yuko mtu mmoja ambaye amewazuia. Lakini kizuizi hiki ni kizuizi chema kwa sababu wanachoenda kufanya kule ndicho hichi ambacho wanatakiwa wafanye kwanza kwa huyu mtu aokoke kwanza. Bwana asifiwe sana. Wakafanya huduma kwa mtu huyu akawa sawa, wakaingia, bado wako ndani ya muda wa saa 9. Na unajuaje mchungaji kama alikuwa ndani ya muda? Utaona tu yule mtu aliyepona alipoingia ndani ya hekalu akakuta waimbaji wanaimba, akachangamana nao. Maandiko yanasema akianza kuruka ruka na kumsifu Mungu. Leo tungelisema anakuta praise team wanaimba, wanamsifu Mungu, alafu jamaa anaingia. Alipoingia tu ghafla, alafu watu wakasema, asi huyu jamaa si ndio yule alikuwa anaombaomba huyu? Bwana asifiwe sana. Wakashangaa, si alikuwa akiombaomba huyu? Lakini ndani ya muda wa maombi, manake maombi ya mnyororo yanahitaji uaminifu kwenye muda. Sema amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Lakini eneo la pili la uaminifu, kuzingatia makubaliano, uaminifu kwenye makubaliano yenu. La muhimu, maombi ya mnyororo ili yalete nguvu yanategemea uaminifu kwenye makubaliano yenu.
Mmekubaliana kufunga, funga na wewe. Huwezi sema siwezi, watu wajue. Usijifanye umefunga alafu kumbe hujafunga. Unaomba huko unabeua. Sasa huyu jamaa bwana anabeua huyu. Huyu. Huyu mbona kama tumuelewi? Huyu kama vipi? Mbona bwana wewe umefunga kweli? Nimefunga, yaani nimefunga vizuri. Alafu njaa nasikia. Kumbe wewe unawadanganya. Ukidhani unawadanganya wanadamu, unamdanganya Mungu. Unaharibu utaratibu mzima wa makubaliano yenu. Bwana asifiwe sana. Na sio sheria kusema mimi siwezi kufunga na changamoto, sio sheria. Haiharibu maombi, haiharibu makubaliano yenu. Cha msingi kiwekwe wazi kile ambacho kiko ndani yako. Uaminifu kwenye kuzingatia makubaliano yenu ni jambo la muhimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mmekubaliana muombe saa 6 ya usiku, 6 ya usiku. Umeweka alamu yako 6 ya usiku. Imepiga alamu wewe umelala. Alafu umeshtuka hivi saa 11 hiyo hapo, unaenda kazini. Ukavaa haraka. Alafu ukakutana nasema, hey, maombi yalikuwa mazuri. Yaani nilipambana leo. We, umdanganyi huyo, unamdanganya Mungu. Wewe ukuomba, ulilala. Bwana asifiwe sana. Kama muda huo kwako umekuwa ni kikwazo, ni afadhali useme muda huu siwezi. Tupange muda ambao mimi naweza, ili nisiharibu chain ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Pigie Bwana Yesu makofi mengi. Maombi ya mnyororo yakifanyika vizuri, uamsho inakuwa sio jambo la kuomba wakati wote. Uamsho inakuwa ni sehemu yetu. Upako unakuwa ni sehemu yetu. Nguvu za Mungu zinadhihirika mahali hapa. Ile namna ya Bwana kushuka, anashuka mzima mzima, kwa sababu kuna watu wamejifunga pamoja, wapo kwenye maombi endelevu. Bwana naye anashuka. Sema amen. Bwana asifiwe. Na huu ni muda wa kuanza maombi ya mnyororo hapa Beroya. Sema amen. Sema nalipenda hilo. Sema nalipenda hilo. Sema nitajitoa mimi mpaka Bwana atashangaa. Pigie Bwana makofi. Ukiwa umeketi hapo hapo, ni wangapi ambao wanasema mimi kwa kweli mchungaji, kama maombi yao yataanza hata dakika hii ya mnyororo, nipeni tu taratibu, mimi nitakuwa humo ndani. Hebu nyosha mkono wako juu. Nyosha mkono wako juu. Tuwapigie makofi. Tuwapigie makofi. Nyosha juu, nyosha juu. Nyosha juu. Nyosha juu. Wale ambao wanasema mimi kwa kabisa natamani kuwa sehemu ya maombi ya mnyororo kama yakianzishwa kanisani. Nyosha tena juu niweze kuona. Nyosha juu tena, nyosha juu tena. Hebu simama mahali ulipo. Kanisa liweze kukuona. Simama mahali ulipo, simama mahali ulipo. Tuwapigie makofi wanaosimama hawa. Tuwapigie makofi wanaosimama hawa. Asante. Tafadhali nikusumbue kidogo tu, usikae. Njoo mbele kabisa. Kwa sababu baba anapata shida kugeuka. Njoo mbele kabisa. Njoo mbele. Tuwapigie makofi watumishi wa Mungu hawa. Jamani, makofi hayauzwi bure. Pigie Bwana, pigie Bwana. Wewe pia ni mmoja wapo. Na hapa ndipo mahali ambako unajifunza pia kuomba, kwa sababu moto unaambukizwa na moto, chuma unoa chuma. Bwana asifiwe sana. Sasa hawa ni watumishi wa Mungu ambao kabisa anasema mchungaji, hata maombi ukitangaza leo, mimi naingia kwenye hiyo zamu. Bwana asifiwe sana. Sasa nataka muda huu kwa sababu ya kukomboa wakati, nitengeneze makundi manne hapa yalipo. Makundi manne. Sijui mko ngapi? Makundi manne. Naomba kundi la kwanza uwe kakaangu pale. Sawa? Alafu kundi la pili Grace. Grace kama ali pengine ili wakufuate. Alafu kundi la tatu hapa ndugu yangu Ima. Alafu kundi la nne Christopher hapa mtumishi wa Mungu. Haya, tuwafuate hawa watumishi wa Mungu. Yes. Now, Grace mama hapo hapo. Christopher rudi nyuma kidogo. Christopher rudi nyuma kidogo. Rudi nyuma kidogo. Na mtumishi wa Mungu rudi nyuma kidogo. Haya, naomba wale wanakwenda kwa na ndugu yangu rudi nyuma kidogo. Rudi nyuma kidogo. Haya, hebu geukeni waangalie watumishi wa Mungu hawa. Wengine waende kwa Alex, wengine waende kwa Grace, wengine kwa Ima, wengine kwa Mwamba hapa. Tafadhali, tujigawe mara moja. Tengeneze ile icones.